Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuanzia sasa serikali itafidia nyumba bora wananchi wanaotoa maeneo yao kupisha miradi ya maendeleo. Ametoa tamko hilo alipozindua mradi wa mauzo ya nyumba za Chumbuni zilizojengwa na Shirika la Nyumba Zanzibar katika ukumbi wa mikutano huko Amani. Amesema serikali imedhamiria na ina majukumu, la msingi ni kuhakikisha wananchi wanapata makazi bora ya kuishi. Pia amesema kumekuwa na baadhi ya wananchi wanaoendelea kujenga nyumba zisizo za ubora licha ya kufidiwa fedha za kutosha na serikali. Hata hivyo, amefahamisha kuwa jitihada hizo zimekuwa endelevu kwa awamu tofauti zilizoanza baada ya mapinduzi Januari mwaka 1964 chini ya uongozi wa hayati Abeid Amani Karume. Hata hivyo, amesisitiza taasisi za kifedha zilizopo kufanya kazi kwa ukaribu na Shirika la Nyumba ili kufanikisha azma hiyo.
Serikali ina jukumu kubwa na la msingi la kuhakikisha wananchi wanapata makazi bora na salama. Jukumu hili lilianza kutekelezwa mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64, ambapo serikali ilijenga nyumba za maendeleo na kuwapatia wananchi, ikiwemo nyumba za Michenzani, Kikwajuni, Makunduchi, Gamba na Bambi kwa Unguja, na Mtemani Wete, Madungu na Machomane Chake Chake, Kengeja, Mapinduzi Mkoani na Micheweni kwa upande wa Pemba. Jitihada hizo zimeendelezwa na serikali kwa awamu tofauti kwa kujengwa nyumba katika maeneo ya Mombasa, Kiembe Samaki, Mtoni na Ng'ombeni kwa Unguja na Pemba. Serikali ina azma ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba kama ifuatavyo, na yalishasemwa hapa, napenda kurejea. Nyumba 1095 katika eneo la Kikwajuni, nyumba 548 katika eneo la Kisakasaka B, nyumba 440 katika eneo la Kisakasaka A, nyumba 209 katika eneo la Saateni, nyumba 180 katika maeneo ya Mabaoni na Mfikiwa, nyumba 120 katika eneo la Nyamanzi, nyumba 24 katika eneo la Kiembe Samaki, pamoja na nyumba 3,000 katika eneo la Chumbuni. Awamu ya kwanza kwa eneo la Chumbuni itakuwa na idadi ya nyumba 1095 ambazo leo tunazindua uuzaji wake. Serikali itaendelea na jitihada za kutafuta fedha za kutekeleza miradi mingi zaidi ya ujenzi wa nyumba na kutafuta njia za kuwawezesha wananchi kumudu gharama za ununuzi wa nyumba hizo. Moja kati ya njia hizo ni ubunifu huu waliokuja nao Shirika la Nyumba wa kufanya mazungumzo na mabenki yanayofanya biashara zao hapa Zanzibar na kukubaliana kushirikiana katika kuwasaidia wananchi kununua nyumba zitakazojengwa na shirika hili. Na hii ndio dhana ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Niwapongeze sana kwa kutekeleza hili kwa vitendo kupitia sekta hii ya makazi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo hii tuko hapa katika uzinduzi wa mauzo ya nyumba mpya zinazojengwa Chumbuni. Kama nilivyosema, hili ni wazo zuri na shirika hapa linatekeleza moja kati ya majukumu yake ya kuhakikisha nyumba zinazojengwa wanazitafutia soko na kupata wateja wa kuzinunua. Na hili linawezekana, na tunayo mifano ya nyumba 72 za Mombasa hapa Unguja na nyumba 8 za Mabatini Chake Chake Pemba ambazo tayari zimeshanunuliwa zote kabla hata mradi haujakamilika. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba kwa nyumba zile za Mombasa pale, zile nyumba 72, wako watu waliokuja kwangu kutaka kuzinunua, nikawaambia zimeshauzwa zote, wakasema tuko tayari kutoa 30% zaidi ya kile ambacho ziliuzwa pale.
Nikaambia sasa hiyo kawatafuteni walionunua, haiko mikononi mwetu tena. Maana yake ni nini? Maana yake hata hizi za Chumbuni watakuja watu baadaye kutaka kununua kwa wale ambao wamewahi leo hapa. Kwa hivyo nyote mliopo hapa, mimi nakupeni taarifa mapema, mkija kuchelewa mtakuja kuzinunua kwa bei kubwa kuliko hii. Mara tu tutakapozindua miradi hiyo, wananchi walio, yani nazungumzia ile ya Mombasa pale iliyokamilika, wananchi walionunua watakabidhiwa nyumba na kuanza kuzitumia. Hivyo nalitaka shirika liendelee na utaratibu huu ili nyumba zinazojengwa ziweze kupata soko kwa haraka. Aidha, natumia fursa hii kuziomba taasisi za fedha yakiwemo mabenki yote kufanya kazi kwa karibu na shirika la nyumba. Najua kwamba shughuli hii inarushwa moja kwa moja kupitia vyombo mbalimbali, hivyo kwa wale wananchi wanaotuangalia na wale mliobahatika kuwepo hapa, natoa wito kwenu kuhamasika kununua nyumba zinazojengwa na serikali kupitia shirika la nyumba ili kuwa na makazi bora. Na haya nasema kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba watu wanaowahi kununua nyumba ndio wanaofaidika. Hizi hizi kama nilivyosema zitakuja kuuzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko hii ambayo iko sasa hivi. Na ndugu zangu, nikwambieni jambo moja kuhusu hizi nyumba. Sisi sasa hivi si tu kwamba tunajenga nyumba, tunajenga miji. Unapokuwa na nyumba 3,000 huo ni mji. Na ndani ya mji ule hakutokuwa na nyumba za makazi peke yake, kutakuwa kuna na sehemu za biashara, kutakuwa na sehemu za shughuli za kijamii, utakuwa mji kamili. Kwa hivyo leo Chumbuni inaweza ikaonekana nani ataenda kukaa Chumbuni huko, lakini kesho Chumbuni ile haitokuwa Chumbuni hii tunaoiona leo. Na mimi jambo moja niliambiwa na nimekubali kwamba hatuwezi kuwa na mradi mkubwa kama huu alafu tusiwe na barabara ya uhakika. Kwa hiyo sasa kuelekea Chumbuni tutakuwa tuna barabara za uhakika. Na mambo mawili haya, barabara za kisasa bora na nyumba za kisasa, zinafanya mji unabadilika kabisa. Maana leo mnaweza mkasema kuna miji ambayo sio mizuri mizuri sana, watu wanaona tabu, kwa nini nikanunue huko? Mimi mwenzenu hapa, kabla sijaondoka hapa nitanunua hapa Chumbuni, kwa sababu najua kama sitoitumia mimi mwenyewe nitaiuza kwa bei nzuri. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu mlioko hapa na wale wanaonisikiliza, serikali imedhamiria kujenga miji mipya, na moja katika njia ya kujenga mji mpya ni kama hii. Huu ni mji utakaokuwa ni wa kisasa sana, na tukimaliza hapa tutakwenda na kwengine. Na nichukue fursa hii kuwashajiisha sekta binafsi wafanye kazi na shirika la nyumba. Tuko tayari kabisa kufanya kazi na sekta binafsi, na ningependa vile vile kwamba isiwe ni nyumba za kuuza peke yake, bado wajibu wa shirika la nyumba la kukodisha nyumba liendelee. Kwa hivyo ni lazima tuzijenge nyingi, nyingine ziwe za kukodisha na nyingine ziwe za kuuza. Hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Infinity, kampuni ya Infinity. Kama mlipita hapo katika maonyesho yao, mmeona vile vitu vinavyokuja. Nungwi ile, Nungwi itabadilika sana. Watakaowahi sasa kununua watakuja kuuza kwa bei nzuri. Kwa hivyo wale ambao sio wenzetu sisi wa kununua Chumbuni, basi kanunueni zile za Nungwi mkawahi, maana lazima zitakuja kuuzwa mara mbili mara tatu ya bei ya sasa. Kwa hivyo niwashukuru Infinity kwanza kwa kuwekeza ndani ya nchi yetu, lakini pili kwa kutuunga mkono kupitia shirika la nyumba. Nimepewa taarifa kwamba wana build capacity ya shirika la nyumba.
Wanajenga uwezo. Watawachukua vijana wetu, watawapeleka Dubai, wakajifunze wenzao wanafanyaje. Wakirudi hapa, zile ramani za kidubai Dubai zile ndio tunataka kuziona hapo Chumbuni, Kwahani na maeneo mengine. Jengine ambalo ningependa niliseme kabla sijakamilisha nasaha zangu ni kwamba fidia za wananchi ambao watakuwa wanapisha miradi ya maendeleo ya serikali sasa, kuanzia sasa tutawalipa kwa nyumba tunazozijenga badala ya kuwalipa fedha. Na kwa nini nasema tunafanya hivyo? Nasema tutafanya hivyo kwa sababu wote wanaolipwa fedha taslimu wanaenda kutengeneza vibanda sehemu nyingine. Mji unabaki kuwa si mzuri, hauna nyumba za kisasa. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunawalipa watu kwa nyumba nzuri. Nchi nzima igeuke kuwa na majengo mazuri. Serikali itafanya wajibu wake wa kuhakikisha wananchi wanapata makazi mazuri. Kwa kumalizia, nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji wa Shirika la Nyumba. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na kama nilivyosema siku za nyuma, anayefanya vizuri asifiwe hadharani na anayefanya vibaya aambiwe hadharani. Leo nichukue fursa hii kuwapongeza Shirika la Nyumba, mmebadilika. Shirika la Nyumba hili sio lile tunalolijua. Zamani ilikuwa Shirika la Nyumba ni migogoro tu, kazi yao kutatua, huyu kamuuzia huyu, huyu kachukua. Leo angalau tunazungumza nyumba mpya, tunajenga nyumba zaidi, tunazungumzia maendeleo, hatuzungumzii migogoro peke yake. Huu ni mwanzo mzuri. Tuendeleze juhudi hizi. Kipekee ni mshukuru mkurugenzi mkuu, unafanya kazi nzuri, umeanza vizuri. Endeleza kasi hii. Ukiendeleza kasi hii, sina shaka kwamba utapata matatizo. Maana ukifanya vizuri lazima utapata matatizo. Kuna hasad, lakini mashehe wanatuambia anayehusudiwa ni yule anayefanya vizuri. Asiyefanya vizuri mtu atakuhusudu ili iwe nini? Huna lolote. Sasa wewe usijali maneno, maana yatakuja maneno, majungu, matusi, hasada kama nilivyosema, potelea mbali. Mwisho wa siku, kama ninavyosema, wote ninaowateua hawa, kuna jambo moja ninawaambia: hakikisha unapoondoka pale ulipopewa dhamana umeacha alama. Wewe mkurugenzi Sultani una nafasi nzuri ya kuacha alama, kwa sababu vitu unavyovijenga vitaonekana maisha. Hakikisheni kwamba Zanzibar inakuwa na iconic buildings. Hatupendi sisi kuona unapita hata katika barabara kuu ya kutoka uwanja wa ndege mpaka Ikulu vibanda vitupu. Ningependa barabara ile iwe na iconic buildings. Jengo lile lililojengwa na Zura pale ndio jengo pekee katika barabara nzima ambalo linatizamika.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Amani, ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.